Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na maafisa wa Benki Kuu Tanzania kanda ya Mbeya wanawashikilia watu watano kwa tuhuma za kuendesha biashara ya upatu mtandaoni kinyume na utaratibu kupitia kampuni ya LBL. Akitoa taarifa, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi ACP Wilbert Siwa amesema jeshi hilo lilipata taarifa za uwepo wa biashara ya upatu kupitia kampuni hiyo kwa kukusanya fedha kwa wananchi kupitia mitandao kiasi cha 50,000 hadi 500,000 bila kufuata utaratibu ili kuwekeza na kuwataka kuangalia video na kupata faida kupitia uwekezaji huo. Amesema kupitia taarifa hizo, mnamo Februari 18 mwaka huu, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya walifika kwenye ofisi za kampuni hiyo eneo la Mwanjelwa jijini hapa na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao watano akiwemo meneja wa LBL, huku kaimu mkurugenzi wa BOT kanda ya Mbeya akieleza sheria zilizokiukwa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa watano: Gerard Masanja miaka 31, meneja wa kampuni ya LBL Mbeya, mkazi wa Nsalaga. Wa pili ni Safina Mwamwezi miaka 23, sekretari, mkazi wa Ituha, na watatu ni Eda William miaka 29, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani. Yohana Mkinda miaka 29, mkazi wa Tukuyu. Maklini Sinkala miaka 23, mkazi wa Nsalaga, kwa tuhuma za kujihusisha na biashara ya upatu mtandaoni bila kuwa na kibali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya lilipata taarifa za uwepo wa kampuni iitwayo LBL Mbeya Media Limited inayojihusisha na biashara ya upatu mtandaoni, na ndipo Februari 18, 2025 ilifanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na maafisa kutoka Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mbeya na idara nyingine ambazo walifika maeneo ya Mwanjelwa jijini Mbeya karibu na duka la nguo liitwalo Vunja Bei zilipo ofisi za kampuni hiyo na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano akiwemo meneja wa kampuni hiyo. Watuhumiwa kupitia kampuni hiyo wamekuwa wakijihusisha na biashara ya upatu mtandaoni kwa kueleza kuwa wamekuwa wakituma link maalum ya wateja ili kujiunga mtandaoni na kisha wateja hutakiwa kulipa fedha kuanzia shilingi 50,000 hadi shilingi 540,000. Kutakiwa kuangalia matangazo ya movies mbalimbali zilizowekwa kwenye platform hiyo kwa madai kwamba watapata faida baada ya kuwekeza fedha zao kwa kipindi fulani. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa kampuni ya LBL Mbeya Media Limited imekuwa ikikusanya fedha kwa kutumia mtandao kutoka kwa wananchi pasipo kufuata taratibu zozote za kisheria.
Kutokana na yaliyotokea, kuna sheria ambazo ziko ambazo zinakataza biashara ambayo inafanyika kinyume na sheria, na biashara moja na sheria mojawapo ni sheria namba 171A ya kanuni za fedha sura namba 16 ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2022. Sheria hii inakataza kuendesha biashara ya upatu. Kampuni ambayo inafanya bila kuwa na leseni, kwanza kwa mwananchi mwenyewe ambaye anawekeza fedha hizo, kwake anaweza akapata hasara, kwa sababu kama tulivyosikia kwamba kampuni ambayo ilikuwa inawekeza hizo fedha haijulikani kwamba kwanza mwenye kampuni ni nani. Kwa hiyo kwa maana hiyo mwananchi anawekeza fedha bila kujua kwamba hata fedha yake inaenda wapi. Pili, kuna athari nyingine ambazo zinaweza zikatokea kwamba pengine hiyo fedha inaweza kawa na athari kwa serikali, kwa sababu kwamba fedha hatujui zinawekwa kwa madhumuni gani. Kwa hiyo zinaweza zikawa na madhara makubwa pia kwa upande wa nchi au serikali kwa ujumla.